Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa, mpenzi halali kabisa wa Chibu D Chibudenga, Simba kutoka Mbuga Tandale. Tetesi jamani. Ni tetesi, msije mkasema oh, ulihararisha wewe. Ni tetesi jamani kwamba Zuchu ni mpenzi halali wa Diamond Platnumz. Sasa kuna mjadala hapa ambao umeweza kuibuka kuhusiana na ile kitu ambayo ilitokeaga siku ya nyuma kwamba bwana zile voices za Mwijaku kuweza kuvuja, za Nandy kutaka kumharibia Zuchu, kutaka kumchafua kwa jamii Zuchu, lakini Nandy akaja akarekebisha kauli akasema, ni Mange Kimambi alikuja na kusema kwamba Nandy si kwamba alikuwa anataka kumchafua Zuchu, ila alikuwa anataka kujibrandi kwamba brand yake ionekane ni kubwa zaidi kuliko Zuchu ambaye amekuja jana kwenye muziki. Naona bwana, hakuwa na lengo la kumchafua, ila alikuwa na lengo la kumtumia Mwijaku katika kuaminisha watu kwamba brand ya Nandy ni kubwa kuliko brandi ya Zuchu. Na hiyo yote ni kutokana na kwamba kulikuwa na dili ambalo wote walikuwa wanalipigania, dili la kinywaji cha pombe ambacho sasa hivi kile kinywaji Nandy ndo anakitangaza. Hilo dili lilikuja mezani na likataka mastaa watatu waende, kwamba likataka mastaa watatu mmojawapo awe ndo ambassador wa hicho kinywaji. So likamtaka hicho kinywaji kikamtaka Millard Ayo, hicho kinywaji kikamtaka Zuchu, hicho kinywaji kikamtaka Nandy. So wote hawa wakawa wameitwa kwenda kufanya ma interview pale manini manini manini, ili sasa mtu aweze kujichukulia zake uambasada, apigwe kipunga cha kutosha. Sasa unaambiwa kwenye mchakato wote Zuchu, Nandy, Millard Ayo walikuwepo, wakafanya michakato yote, lakini mwisho wa siku matokeo yalipotoka Nandy ndo akawa ameshinda. Sasa Zuchu akajiwahi bwana kwamba watu, kwa sababu watu, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wameshajua kwamba bwana Zuchu, Nandy na Millard Ayo wanapigania uambasada wa kinywaji fulani. So Nandy baada ya kushinda, Zuchu ikabidi ajiwahi kwenye mitandao ya kijamii na kufanya interview na kusema mimi nilikataa lile dili kwa sababu lilikuwa ni kwa dini yangu mimi kutangaza pombe haiwezekani. Wakati alifanya interview na kila kitu na kila kitu na kila kitu, mwisho wa siku matokeo yalipotoka Nandy ameshinda, lakini Zuchu akaja akasema oh, mimi kinywaji cha pombe kwenye imani ya dini yangu ni marufuku kuwa ambassador. Sasa kuna mjadala hapa ambao leo umeweza kuibuka kwamba je, inakuwaje Zuchu akatae dili la kinywaji cha pombe kutokana na imani ya dini yake, lakini akubali kuwa ambassador wa kubeti, betting, Wasafi Beti, kwa sababu pia huyu ni ambassador wa Wasafi Bet. Kwa sasa watu wanajiuliza kwamba inakuwaje wakati kwa imani ya dini ya Kiislamu kubeti pia ni dhambi. Kubeti kwa imani ya Kiislamu ni dhambi. Kuwa ambassador kweli wa vinywaji vya pombe na nini ni dhambi pia. Pia hata kubeti ni dhambi. Vipi sasa? Vipi imani ya dini yenyewe inakuruhusu uwe ambassador wa kubeti alafu inakukataza kuwa ambassador wa pombe? Mjadala ni mkubwa kweli kweli. Sasa huyu akaja akasema leo bwana, nimepita mtaani nikakuta watu wanajadili eti kwa nini Zuchu alidanganya amekataa dili la pombe kwa sababu ya dini yake hairuhusu, ila amekubali dili la kubeti mpaka presi akaita. Kwani dini ya Kiislamu inaruhusu mchezo wa kubeti? Si hapana. Huyu akaja akasema kwamba bosi hanuniwi wala havimbiwi, lakini pia huenda ni mali yake na yeye, kwani cha mumeo si ni chako. Unaona bwana. So hapa anajaribu kusema kwamba labda Zuchu aliamua tu kufanya hivyo kwa sababu ni mali ya boss. Lakini sasa kama ameamua kufanya hivyo, ni bora hata kile kinywaji kama kweli alifatwa na akakataa, angekubali. So hapo tunaamini maneno ya Mange kwamba kwa sababu Nandy hajawahi kufunguka, lakini tunaamini maneno ya Mange kwamba bwana, Kile kinywaji ambacho Zuchu anadai alikikataa ni alishindwa. Nandy akawa amechukua hiyo dili na kwa kufuata protocol zote, kwa sababu Mange Kimambi anasema Zuchu kama hakutaka kweli kinywaji kile cha pombe kuwa ambassador, asingeenda kwenye hizo interview, asingeenda akafanyiwa, asingejaza form, asingepigania kila kitu, alafu mwisho wa siku matokeo alipotoka ameshinda Nandy, akawahi kwenye interview tu, oh, nimekataa mimi dili la pombe. Mwingine akaja akasema si ana support vya mpenzi wake ili wote wawe matajiri, kwa sababu kwamba kila mtu ataubeba mzigo wake, maana hawa wanaosema hivyo wamejaza madhambi tele kwenye makapu yao, so wacha kuingilia maisha ya watu. Kwa sababu kwamba wanasema Dar es Salaam, ukitumia akili yako huwezi survive. Yeah. Akili zako changanya na za mwenzako. Kwa sababu kwamba angesema tu kweli kwamba dili lile alipewa Nandy, asikimbilie dini hiyo, kubeti pia hairuhusiwi. Akaja akasema kaamua mwenyewe hataki pombe, mnamlazimisha sasa. Kwa sababu kwamba ilikuwaga ni kipindi cha mfungo jamani. Akaja akasema kwani lazima je kama walishindana kwenye mkataba? Kwa sababu kwamba huyo ni muongo tu, kama tangazo la pombe ni haramu, huo mziki wenyewe ni haramu. Au kuna sehemu Qur'an nimeruhusu mziki? Akaja akasema hata mziki kwa Uislamu ni haramu, kuunganisha nywele ni haramu. Hata, ana makosa mengi tu. Ana makosa mengi tu, ni bora aendelee kuacha moja kwa ni bora aendee au kwamba ni bora aendee au kuacha moja kwa moja, achague moja. Huwezi kuwa unatangaza kamari halafu unasema eti wewe ni Muislamu hutaki kutangaza pombe. Na au ndo una balance dhambi nini? Bwana, hizo ni maoni ya watu wameweza kufunguka hapa. Kwa sababu kwamba dili la pombe Zuchu alikataa kwa sababu ofa hakuikubali, ilikuwa ni ndogo, ndio maana wakamsogezea Nandy. Hayo mengine alikuwa funika kombe mwanaharamu apite. Kwa sababu kwamba huyo Zuchu anahashua tu, hata huwa muziki wenyewe hairuhusiwi kwenye dini. Kilichobaki yeye apige tu hera, asilete unafiki kwenye dini. Kafyonza. Hatari.